Ebitoke inaonekana kashindwa kabisa kumsahau Yusuf Mlela. Sasa amekuwa akiweka posti mbalimbali kwenye peji yake ya Instagram akiandika vitu vingi sana kumzungumzia Mlela. Na leo aliweka video hii alafu akaandika tu hii video imwendee ex wangu, alafu akaweka emoji ya kucheka. Sasa kilichofuata hapa ni mvua ya matusi mengi sana. Watu wakawa wanamshambulia, wanasema mbona unazidi kumpa kiki huyu jamaa? Amekutumia, amekuacha, lakini bado unaendelea kuonesha kama unamhitaji sana, umeshindwa kumove on na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini usifanye maisha yako na ukamsahau kabisa? So wanasema mapenzi kikohozi, kuyaficha uyawezi, ndio kitu ambacho kinaonekana kwa Ebitoke. Sasa baada ya kushambuliwa sana kuhusiana na hii caption yake, akaamua kuibadilisha, umeona na kuondoa ile ambayo aliandika mara ya kwanza, akaandika ya pili ambayo hii inasomeka kwamba to fall in love with yourself is the first secret to happiness, kwa maana ya kwamba kujipenda ama kujizimia mwenyewe, hiyo ni siri ya kwanza kubwa kabisa ya furaha. Umeona, kwa maana ya kwamba unavyoamua kujipenda mwenyewe, hiyo ndio siri kubwa ya furaha. Na hii imepelekewa baada ya kutukanwa sana Instagram, watu wengi wakimwandikia comments mbaya mbaya. Kwa mfano kama huyu ameandika, acha shobo mdada, jifunze kubalance shobo. Kila siku unamhangaikia huyu jamaa ambaye ameshakuumiza, alafu sasa hivi anakutambia eti yuko na Beyonce wake. Mwingine akaandika, umeacha kutupenda sisi mabaharia ukajifanya kuwapenda hao handsome boy. Ona sasa hivi unalialia mpaka unashindwa kumsahau. Jifunze basi kufanya mambo yako, achana na huyo jamaa, atazidi kukutesa. Mwingine akaandika, kupata mpenzi ni rahisi, lakini kupata mtu ambaye atakupenda kweli, hilo ni jambo la mtihani sana. So ninachokiona kwako ni kwamba unajaribu tu kuendelea kumpa kichwa huyu jamaa ajione kama alikuwa hodari sana, unafeli Ebitoke. Mwingine akaandika, kweli Ebitoke unazidi kuniangusha siku hadi siku. Nilitegemea hata huyu jamaa hutamzungumzia tena, lakini kwa hiki ninachokiona ni kwamba bado hujamsahau kabisa. Kwa nini lakini? Mwingine ameandika kwamba da, pole sana Ebitoke, lakini mambo haya achana nayo. Huu ni ulimbukeni. Mtu ashakuacha anamposti mpenzi wake kila siku, wewe kutwa kucha unahangaika kumwandika andika humu kwenye peji yako ya Instagram. Huoni kama unajishusha dada yangu? Na kushauri tu achana na Mlela uendelee na maisha yako. Mwingine akaandika, da, kweli wewe inaonekana ni mshamba na umezaliwa bushi kweli kweli. Yaani mtu amekufanyia yote haya, leo anakuletea dharau na kumuita mpenzi wake Beyonce, ina maana wewe ulikuwa takataka, alafu bado unaendelea kumshobokea. Kweli dunia ina maajabu yake na maajabu yenyewe ndo haya. So matusi yalikuwa ni mengi sana kwenye post yake ya Instagram baada ya kuandika hiyo kuhusiana na hii video hii muendee ex wangu. Obviously hapa alikuwa anamlenga Yusuf Mlela. So baada ya kuona kwamba ameshambuliwa sana, akaamua kuiedit hiyo caption na kuandika hiyo ambayo nimekusomea mwanzo. Au vipi? Lakini mbali na haya matusi, watu pengine wanashindwa tu kuelewa kwa sababu mapenzi unajua ni siri ya wao wawili. Hawezi jua walikuwa wanapeana vitu gani mpaka Ebitoke ameshindwa kabisa kumsahau Yusuf Mlela. Au vipi? Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.